Na haya maneno ambayo yamezungumzwa na ndugu yetu Omar Sarai, nataka niwaambie ndugu zangu, sitaki aingize siasa zake na Wamijikenda kabisa. Sarai alikataa kuitwa Mijikenda, alimkataa baba yake, akasema yeye si Mdigo, ni Mazrui. Anachofanya saa hii ni kuhakikisha kwamba Wamijikenda yale mashamba walipoteza mpaka saa hii ni Mazrui ndio wamechukua hayo mashamba, na yeye ni mwana Mazrui. Wakati akija hapa anazungumza kuhusu pwani, pwani ni ya Wamijikenda hata kama hatujawahi kutawala Mombasa. Na namwambia Hassan Sarai, nashangaa yeye ni juzi kupewa tu uminista wa East African Community, amekuwa mjuaji mpaka anaona mstaafu rais hana chochote, yeye ndiye anajua, mpaka anaahidi ya kwamba akipata nafasi atamweka jela Shimo la Tewa. Omari ni nani ndugu zangu? Tujiulizeni watu wa pwani, na hata nyinyi ndugu zangu Waarabu, kama haja yenu kabisa ni utawala wa Mombasa, achaneni na huyu kijana huyu. Huyu kijana ametukana Wakikuyu, huyu kijana ametukana Wakamba, huyu kijana ametukana Wakisii, akasema hata hawatoshi wheelbarrow. Amedharau Wamijikenda kiasi cha kuwa kwa kuwa yeye baba yake ni Mdigo, alimkataa. Hata sisi Wamijikenda hatutaki. Anaomba kura za nani ambazo ndio anataka apewe? Sisi tunataka kumwambia Sarai, kama anataka usalama na Wamijikenda, aende kwa Ruto akamwambie shamba la Mazrui na lirudishwe kwa Wamijikenda, maana muda wake umeisha. 99 years imekwenda hiyo. Sasa ni wakati wetu sisi Wamijikenda tujitetee, na hatutaruhusu mtu kama huyo ambaye ana damu tatu au mbili. Damu ya kushoto ni ya Mwarabu, damu ya kulia ni ya Mijikenda Mdigo, lakini hathamini watu wake.